Shirika la Kivulini katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia limetua mkoani Kigoma, wilaya ya Kakonko na Kibondo, na kuwaleta pamoja wanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia likijumuisha jeshi la polisi, maafisa ustawi, viongozi wa dini na wadau kutoka idara ya afya pamoja na wanaharakati wa kujitolea. Wamekutana pamoja na kujadili changamoto zinazowakwamisha katika kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Katika semina hiyo iliyofunguliwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Kakonko Bwana Juma Maganga. Katika semina hiyo iliyoongozwa na mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala, ameelezea sababu kubwa hasa ni ulevi wa kupindukia.
Mheshimiwa Juma Maganga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, viongozi wa dini mliopo, wadau mbalimbali wa MTAKUWA mliopo, washiriki, mabibi na mabwana, jamii salama, familia salama, iko salama kweli? Ha? Au ndo moto wenyewe? Ndugu zangu, mimi kwanza nianze kushukuru kwa mwaliko wenu kunifanya kuwa mgeni rasmi katika kikao chenu muhimu cha kufanya tathmini ya mpango mzima wa masuala ya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto, ingawa na wanaume wapo, si ndio? Ingawa sio wanaume bana, huwa tunajificha. Huwezi kueleza matatizo yako, unakufa nayo tu shingoni. Ingawa tunasisitizia na wenyewe wanajitokeza kwenda kuwasilisha matatizo yao yanayowasibu. Kwa hiyo niwashukuru kwa mwaliko wenu kwa kuja kujumuika nanyi siku hii muhimu sana ya kufanya tathmini mpango mzima wa ukatili wa kijinsia. Na nimeambiwa mko ndani ya zile siku 16 za kuadhimisha ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kama kutakuwa na manyanyaso ya aina fulani, kwa hiyo kuna jamii fulani tutaiacha nyuma. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye tathmini yenu, nadhani mjikite kuangalia chanzo cha unyanyasaji ni nini. Na mimi mara nyingi huwa sipendelei sana kukimbizana na matukio, kwamba sawa umeshampa elimu kwamba unaponyanyaswa basi nenda katoe taarifa, lakini haya manyanyaso yataendelea kama hatutabaini chanzo cha unyanyasaji ni nini. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, moja ya chanzo cha unyanyasaji kwa mfano kubaka kwa wanawake ni pombe. Wewe mwanamke unaenda kunywa pombe mataputapu toka asubuhi mpaka saa 2 usiku, unaenda kufanya nini? Unafanya nini mpaka saa 6, saa 6 usiku unakunywa pombe tu. Kwa hiyo mtu anakununulia pombe, wewe unafikiria baadaye mwisho itakuwa ni nini? Uzuri na viongozi wa dini wapo hapo. Hebu tusaidieni, kama kweli moja ya chanzo ni ulevi, mjikite kwenye kutoa elimu ya madhara ya unywaji wa pombe. Kwanza pombe sio pati ya maisha. Mimi kila siku nasema pombe sio pati ya maisha. Usipokunywa wala huwezi kufa, lakini usipokula chakula utakufa. Sasa jamii zetu zimejikita kwenye pombe tu, ulevi, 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 ulevi. Au baadaye unasema bana nilikuwa kwenye pombe, baadaye nikabaka. Kwa hiyo nani ambaye alisababisha tatizo? Ni wewe ambaye umekunywa mpaka hizo saa 6 za usiku. Wewe unakunywa mpaka saa 6 za usiku, familia inafanya nini? Kwa hiyo tayari na wewe ni moja ya chanzo cha unyanyasaji wa watoto, kwa sababu mpaka saa 6 za usiku wale watoto wameacha wenyewe. Kuna watu wengine watakuja pale, watakuja kuwafanyia vitu vingine ambavyo ni vibaya. Na kama kujitolea, tujitolee bwana. Isiwe tu kwenye maadhimisho ya siku 16 ndio tunafanya kazi. Siku 16 zile zikiisha, kila mtu anatandika kitanda chake, anavuta shuka, analala. Hapana, iwe endelevu kuhakikisha kwamba kila mmoja analitambua hili na kuhakikisha kwamba hili tatizo linaisha. Na uzuri sasa hivi kuna kitengo pale polisi, na tumeshafungua zile ofisi kwa watu wanaopata tatizo. Na hii mueleze wananchi wanaopata matatizo, wewe unaenda kule.
Kuna mwanaume mmoja alikuja pale kwangu, mke wangu ameniacha, hasa siku zote hizi, mwaka umeshapita, hata ujue yuko wapi. Mwe mnawaelekeza, kuna kituo pale wanapeleka yale matatizo yao kimya kimya, unaweza kutatuliwa. Sasa ukikaa na tatizo lako tu hilo, mwisho wa siku hivi inatokea mtu anajinyonga. Juzi kuna mama mmoja amejinyonga kanyonza pale, alikosa ushauri. Alikosa ushauri. Hata kama ilikuwa ni ugonjwa, ameugua sijui kansa, lakini bado alikuwa anatakiwa ushauri, kwa sababu yule mama yule aliachwa na mume wake kwa sababu tu tayari ni mgonjwa. Sasa unamwachaje mgonjwa bwana? Hivyo vitu vinatokea kwenye jamii. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaielimisha jamii, tunaipa faida na hasara za unyanyasaji. Na mengi ni hasara.
Kwamba inaonekana pia vitendo vya ubakaji vipo kwa kiasi kikubwa katika maeneo yetu. Na hii sio tu ubakaji wa watu wazima kwa watu wazima. Siku hizi watu wameenda mbali zaidi, si ndio? Wanabaka hata watoto wa miaka 2, watoto wa miaka 3. Sisi tuko wapi? Na hii hali inatuambia nini? Je, kuna haja ya kuweka jitihada zaidi? Au tumeshapiga hatua ambazo tunafikiri tunahitaji kufurahia matokeo, au tunahitaji kwenda mbele zaidi na kuona tumekwama wapi ili tuweze kuboresha zaidi. Kwa hiyo sisi kama Kivulini, wadau wa ukatili, tukaona hizi siku 16 haitakuwa vyema kwamba zipite tusifanye kitu chochote kwa wadau wetu wa Kibondo Kakonko. Tukaona ni vyema tuwalete pamoja tuweze kujadili takwimu zinatuambia nini, pamoja na kwamba tuna mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili na wenyewe una viashiria vyake. Je, sisi kama wadau, sisi kama baadhi yetu ni wajumbe wa MTAKUWA, hizi takwimu zinatuambia nini? Kuna mahala tunakwama na ni wapi tunatakiwa kupaboresha zaidi?
Safia Mjubeli ni afisa maendeleo jamii. Anatoa taarifa juu ya ofisi ya maendeleo ya jamii, ustawi na idara ya elimu katika wilaya Kakonko.
Halmashauri ya Wilaya ya Kakonko kupitia Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, Ustawi wa Jamii na Idara ya Elimu imehakikisha kwamba kuna mfumo jumuishi wa uratibu, ufuatiliaji na tathmini ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao inasimamiwa na Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Mwanamke na Mtoto. Pia matumizi ya nyenzo ya kusanyia takwimu za MTAKUWA. Mafanikio. Katika utekelezaji huu wa MTAKUWA kumekuwa na mafanikio yafuatayo: kufunguliwa kwa jengo la dawati la jinsia polisi na kuanza kutumika. Pili, kamati za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto zimeundwa katika kata zote 13 za wilaya ya Kakonko na jumla ya kamati 5 ngazi ya kata zimepewa mafunzo. Tatu, familia 16 za watu wa kuaminika zimeundwa na kupewa mafunzo. Nne, jumla ya vikundi 11 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vimepatiwa mkopo wa masharti nafuu kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Namba 5, uelewa kuhusu vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa wananchi umeongezeka, hivyo kupelekea utoaji wa taarifa za matukio ya ukatili kutolewa kwa wakati kwa ngazi husika pale yanapotokea. Namba 6, kufanya kazi za ulinzi na usalama na wanawake na watoto kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo, mfano mashirika ya Kividea, Kivulini, Washeka, Wilaki, Tanzania Women of Chamber na HelpAge na wengine. Pamoja na mafanikio ya utekelezaji wa mpango, wilaya inakabiliana na changamoto zifuatazo. 1, kutokuwepo kwa mahakama ya wilaya. 2, uelewa mdogo wa jamii kuhusiana na ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto. 3, mila potofu kwa jamii kuhusiana na ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto. 4, ufinyu wa bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa MTAKUWA. 5, kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika pale inapotokea tukio la ukatili la unyanyasaji dhidi ya wanawake na mtoto ili kusaidia kufikia eneo la tukio kwa haraka zaidi. Nyingine, uchache wa usaidizi wa kisheria waliopewa mafunzo juu ya haki na ustawi wa wanawake na watoto.
Nyingine ni kutokuwepo kwa sero ya wanawake na watoto, na ya mwisho ni hakuna watumishi wa ustawi wa jamii au maendeleo ya jamii za kata. Utatuzi wa changamoto huo: moja, kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya haki na ustawi wa wanawake na watoto ili kusaidia suala la usafiri katika utekelezaji wa MTAKUWA. Pili, kutoa mafunzo kwa wasaidizi wa kisheria wengi zaidi ili kuhakikisha kila kijiji, mtaa kinakuwa na angalau msaidizi wa kisheria mmoja aliyepewa mafunzo juu ya haki na ustawi wa wanawake na mtoto. Tatu, kutenga bajeti kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za MTAKUWA. Nne, halmashauri kuendelea kutenga ajira kwa ajili ya kuajiri maafisa ustawi na maendeleo ya jamii katika ngazi ya kata na vijiji.
Pia OCD wilaya Kakonko Sylvester Njau ametoa agizo kwa wale ambao wanaendelea kufanya ukatili wa kijinsia na kutoa agizo kwa yeyote yule atakayemfanyia ukatili wa kijinsia mwanamke katika wilaya ya Kakonko hatopona.
Mambo haya yanauma sana. Kuna ukatili wa kingono, watoto wa kike wanalawitiwa na kubakwa, na wa kiume wanalawitiwa. Hatuwezi kuvumilia. Sisi tumepata nafasi, tumia nafasi zetu vizuri kuhakikisha ni madereva ama ni mapiloti kweli kweli wenye ujuzi na taaluma ya kunyanyua chombo ardhini kupeleka angani, kuwapeleka abiria sawa sawa na kutua ardhini bila kuleta madhara. Tusifanye mzaha. Nasema wilaya ya Kakonko, ukimfanyia mwanamke ukatili hutapona. Ukimfanyia mtoto yoyote ukatili wa aina yoyote, mtaambiwa ukatili ni nini. Watakuja kukuambieni wataalamu hapo, na pengine mmeshaambiwa hautapona. Niwaambie namna gani tumefanya ukatili bila kujijua. Haujali, hauchukui hatua kwa wakati, wakati una mamlaka kuchukua hatua, una compromise, una negotiate na familia, una negotiate na wahalifu, mnalipana, watu wanalipwa, mtoto kabakwa, alafu tena mtoto mdogo kabakwa, alafu analipwa. Analipwaje? Angekuwa na uwezo wa kulipwa au ana uwezo yeye wa kutambua thamani anachokulipwa, angeweza kulipwa, angeweza akasema bei hii. Ni nani hapa anayekubali atendewe ukatili wa kingono apewe bilioni 1 na mwanaume? Maisha yake yote akimwona mwanaume atakia, anajua huyu ni adui tu. Hata akikua, hata kuolewa hataki kuolewa. Manake wanaume ni maadui, ni watu wabaya. Mnaficha na ushahidi, imeshindikana kulipa au kiwango ambacho unapata imeshindikana, ndiyo sasa unapeleka polisi. Wiki imeisha, mtoto ana ukimwi na hawezi kupona tena. Kuna masaa 72 ya kumkinga huyo mtoto. Wataalamu wa afya wataambia vizuri. Ukimwaisha mtoto aliyebakwa hospitali ndani ya masaa 72, virusi vya ukimwi vinashughulikiwa, vinaisha. Baada ya hapo basi ndio hivyo tena amekufa.
Asante. Na naitwa Eunice Mangela, nafanya kazi na shirika la Kivulini nikiwa kama program officer au afisa mradi. Na katika kuadhimisha hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Kivulini iliamua kuwaleta wadau mbalimbali katika wilaya ya Kakonko na Kibondo ambao ni jeshi la polisi, ama afisa ustawi, viongozi wa dini, wanaharakati, lakini pia watu kutoka katika idara ya afya. Na lengo likiwa ni kujadili kwa pamoja kuona ni tumepiga hatua gani katika hizi harakati za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia tuone ni changamoto zipi ambazo bado zinatukwamisha katika harakati zetu za kupambana na masuala ya ukatili. Na kupitia mijadala mbalimbali tumeona kwamba katika wilaya ya Kakonko na Kibondo bado kuna changamoto ya ulevi mkubwa uliopitiliza, na huu sasa umesababisha kuwepo kwa kiasi kikubwa kwa vitendo vya ubakaji, kwamba wanawake wengi wananywesha pombe na hii inapelekea wao kubakwa. Kwa hiyo sisi kama wadau tumeamua sasa kwa pamoja kuja na mikakati mbalimbali, kwamba jeshi la polisi waje na mikakati yao kuona ni namna gani tutatokomeza swala zima la ukatili hususan Vitendo vya ubakaji kwa wanawake na watoto wa kike, lakini pia watu wa idara ya maendeleo ya jamii pia na wao wameamua kuja na mikakati yao pia ya kuona ni namna gani pia tutawakwamua wanawake kutokana na vitendo hivi vya ukatili. Na tukiunganisha basi nguvu zetu za kwa pamoja, hii itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupambana na janga la ukatili wa kijinsia, hususan vitendo vya ubakaji, ulawiti katika wilaya za Kibondo na Kakonko.
Viongozi wa dini nao wakatoa rai kwa jamii kuacha kile ambacho kimekuwa ni sababu hasa kinachopelekea ukatili wa kijinsia, matumizi mabaya ya pombe.
Jina langu ni Mchungaji Canon Naftali Kilaha wa Kanisa Anglikana Kakonko, na nimekuwa kwenye semina hii ya MTAKUWA ambayo ilikuwa inahusu mpango wa taifa wa kudhibiti ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto. Na wawezeshaji ama wasemaji wengi waliosema wamebainisha wazi kwamba tatizo kubwa au chanzo kikuu cha ukatili dhidi ya wanawake na watoto inaonekana ni sababu za ulevi. Na ulevi unahusu matumizi ya pombe kupindukia kiasi kwamba mtu anajisahau kutimiza wajibu wake kama mzazi ama anasahau utu wake. Kwa hiyo mimi ama kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kidini natamka tu kwamba ulevi ni adui, ni adui wa maendeleo, ni adui wa utu, ni adui wa haki za binadamu, kwa sababu wengi wamekuwa wakitenda vitendo hivyo vya ukatili kwa kisingizio kwamba wamelewa, ama ni kweli kwamba wametokana, imesababishwa na ulevi. Katika vitabu vyote vitakatifu, kwa mfano katika Biblia, kila Mkristo anaonywa kujiepusha na ulevi, kwa sababu kwanza mlevi anashindwa kujitambua, mlevi anapoteza heshima yake, mlevi anajisahau. Kwa hiyo wito ambao unaweza kuwatolea wasikilizaji ama wananchi wote kwa jumla katika wilaya ya Kakonko na Kibondo ni kuwaomba tu kwamba waepuke ulevi unaopita kiasi, waepuke tabia za matumizi ya pombe kwa kiwango cha kujisahau. Lakini kama kiongozi wa dini, ni onyo la wazi kwamba walevi hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa walevi hawana nafasi katika ufalme wa Mungu, ina maana kwamba walevi hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninawaonya tu kwamba waache tabia za ulevi ili kuweza kulinda heshima yao kama binadamu, na kujiepusha na kutenda vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Mrisho Feruzi Mrisho, shekhe wilaya hii ya Kakonko. Ni kweli kama mnavyosema, tupo hapa juu ya kupata semina hii fupi kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi wetu watambue kwamba tuna mtihani mzito wa maadili katika vijana wetu au katika jamii yetu, kwenda kinyume na taratibu za maumbile ama za maisha yetu katika maisha haya katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havifanani na adabu aidha na utu wa mwanadamu: ubakaji, ulevi wa kupindukia, na vitu ambavyo havifai katika jamii ambavyo vinapeleka kuhatarisha maisha ya watu. Kwa hiyo kama sisi viongozi wa dini, jukumu letu kubwa kabisa ni kulikemea katika nyumba zetu za ibada na katika mikesha mbalimbali ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na katika sherehe mbalimbali za harusi na hata katika misiba, kuliingiza jambo hili kwamba jamii inatakiwa irudi katika mfumo wa kumjua Mwenyezi Mungu na kuishi katika hatua zile ambazo Mungu anazipenda na jamii nzima inajua hizi ni nzuri zaidi. Hayo ndiyo mambo ambayo tunatakiwa sisi Tuyahamasishe na tuyawafundishe jamii yetu, ambao waumini wetu kwa kila siku bila kuchoka, ili watu turudi katika hatua zile Mungu anazipenda na kuziridhia.
Jina naitwa Julius Kaitira, mwenyekiti wa wanaharakati kata ya Rugenge. Viashiria hivi vya wanawake kufanya kazi zaidi ya wanaume vimekithiri katika maeneo haya, lakini baada ya kuwa tumepokea mafunzo tukaelimisha jamii, vinaelekea kupungua, maana sasa hivi wanawake wengi wanajua haki zao za msingi, kwa sababu wanawake wengi ndio wazalishaji ndani ya familia. Kwa hiyo baada ya kuelimisha wanaume wakakumbuka kwamba hawafanyi kazi, sasa hivi viashiria hivi vimepungua, ulevi unaenda kupungua.
Na naitwa Rehema Migdadi Hamisi, ni mwanaharakati wa kujitolea kata Kibondo mjini, pia ni msaidizi wa kisheria. Swala zima la ukatili, kinachosababisha hasa kikubwa ni ulevi wa kupindukia katika jamii zetu. Unakuta mama anaamka asubuhi, anaenda kilabuni, anakunywa pombe kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku mpaka saa 7 bila kujua hao watoto wamewacha katika hali gani. Kwa hiyo watoto kwa kuona majukumu yamekuwa makubwa na kujielewa wenyewe kwa wenyewe, wanaamua kutoka, wanakutana na wababa, sawa, wanaweza kuwapa hata vitu ambavyo vinaweza kusababisha kufanyiwa ukatili wao kama wao. Unakuta wengine wana umri mdogo, chini ya miaka 8, chini ya miaka 10, wote wanafanyiwa ukatili ambao umesababishwa na ulevi wa wazazi wa kupindukia.
Mimi naitwa Pasco Kadushi au unaweza kaniita PK Shalom kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook Pasco Kadushi. Usisahau kusubscribe, like na kushare.